Yep, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Trend TV, na niko hapa kwa ajili ya kukuletea mastori yote ambayo yana trend huko duniani. Bana, kwa hiki ambacho anakifanya Harmonize, ukiwa na moyo wa chuki ama jicho lile la husda, unaweza kusema kwamba jamaa anaringa ama nini na nini na nini ama ukakunja, lakini ukweli ni kwamba mchizi anafanya vizuri sana, na akiwa huko nchini Denmark akiwa anaendelea kufanya show zake bwana, imetokea moja kati ya shangwe katika hoteli ambayo ameifikia. Yani pale hotelini tu watu walijazana chini ya ile ghorofa ambayo amefikia hapo katika hiyo hoteli, na watu wakiwa wanaimba Konde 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 Boy Konde Boy, kila mmoja akiwa anaita kivyake. Ni hype kubwa, ni watu wengi ambao wameonekana kumkubali. Imagine nchini Denmark ni ugenini kwa wazungu, lakini Harmonize bado ameendelea kufanya vizuri, na moja kati ya ngoma ambayo imezidi kumpeleka huko duniani ni Single Again. Lakini pia hata hivyo Single Again remix ambayo amefanya na Ruger ni moja kati ya ngoma kali pia ambayo imemfanya Harmonize aweze kutoboa zaidi katika anga za kimataifa. So ni moja kati ya kitu kikubwa sana, unajua unapokuwa ugenini alafu wale watu wa kule nao wakaja alafu wamekuonyesha ile love kubwa na vitu kama hivyo, ni moja kati ya faida ambayo pia tunajivunia Watanzania ama watu wa Afrika na Afrika Mashariki kuwapo naye Harmonize, kwa sababu amekuwa ni nembo icon wa Tanzania kwa sasa kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya vizuri na akifanya poa katika kazi zake. Nikaona usipitwe na hili muda wangu, kwa sababu tayari umeshakuwa familia, ili uweze na wewe kuenjoy ukatambe huko mtaani, kwa sababu Konde Boy anaendelea kufanya vizuri na wewe unaendelea kufanya poa, kwa sababu uko karibu na Bongo Trend, sehemu ambayo inakupatia matukio, mahabari na vitu vingi sana ya burudani kutoka kwa wasanii mbalimbali. So kama bado hujasubscribe, wakati wako ni sasa, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari na matukio yote kemkem ndani ya Bongo. Asante sana, tukutane tena muda na wakati mwingine.